That is the book of Romans chapter 6 from verse 1. Romans chapter 6 from verse 1. Tuende pale, Biblia inasema kama umefika. Romans chapter 6 from verse 1. Tusome pamoja. Kichwa chake inasema tunaishi kikamilifu kwa sababu ya Kristo. Verse 1 inasema tuseme nini basi? Je, tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Hata kidogo. Kuhusu dhambi sisi tumekufa. Tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi? Maana mnajua kwamba sisi tuliobatizwa tukaungana na Kristo Yesu, tulibatizwa na kuungana na kifo chake. Tulibatizwa kuungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya. 5, maana kama sisi tumeungana naye katika kufa kama yeye, vivyo hivyo tutaungana naye kwa kufufuliwa kutoka wafu kama yeye. Tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo ili hali ya dhambi iharibiwe, tusiwe tena watumwa wa dhambi. Kwa maana mtu aliyekufa amenasuriwa kutoka dhambi. Basi ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, tunaamini kwamba tutaishi pia pamoja naye. Maana tunajua kwamba Kristo amekwisha fufuliwa kutoka wafu na hafi tena. Kifo akimtawali tena. Hivyo kwa kuwa alikufa mara moja tu, dhambi haina nguvu tena juu yake, na sasa anaishi maisha yake katika umoja na Mungu. Hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mumekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja wa Mungu. Wacha nirudie mstari wa 11, inasema hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mumekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja wa Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo inaelezea kuhusu ubatizo na inaelezea zaidi ubatizo maana yake ni nini. Na kama vile tunajua ya kwamba okay, kuna njia nyingi za ubatizo, lakini kuna njia moja ambayo inafaa, na ndio hii ambayo imenenwa hapa, ambayo ni ile hali ya kuzama ndani ya maji. Mahali unapelekwa, mahali uko na maji mengi, tuseme kama mto, unapelekwa kwa mto, alafu unabatizwa katika jina la Mungu Baba na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo majina matatu. Alafu unazama pale ndani ya maji. Hapa Romans chapter 6 inaelezea maana ama ni ishara gani ambayo inaonekana pale wakati mtu anabatizwa. Inasema kama vile Yesu Kristo alikufa alafu akafufuliwa na Mwenyezi Mungu. Huko kufa ndio inaonekana wakati mtu ameingia katika maji, amekufa na akaungana na Kristo. Tusome pale mstari wa 3, inasema maana mnajua kwamba sisi tuliobatizwa tukaungana na kifo na Yesu Kristo, tulibatizwa na kuungana na kifo chake. Tulipobatizwa tuliungana na kifo chake, tukazikwa pamoja naye, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka wafu kwa kitendo kitukufu cha Baba, sisi pia tuweze kuishi maisha mapya. Ya? Wakati mtu ameingia katika maji. Na sasa hapa tutie changamoto kwa watu wale ambao wanabatiza watu kwa maji ya bakuli. Wanafaa kupeleka watu kwa mto. Sababu ni inaonekana pale, inaelezea vizuri sana. Inasema wakati tulibatizwa ukaingia katika maji, Hiyo inaonyesha kwamba ulikufa kama vile Yesu Kristo alikufa na tukamwona akawekwa kwa kaburi siku 3. Wakati tunawekwa katika maji tunazama, kila mwili unazama katika maji, ina ishara ama inaonekana kwamba tumeungana katika Kristo ama tumeungana na Kristo katika kifo chake. Na wakati tumetoka katika maji inaonekana ama inaonyesha kwamba tumezaliwa upya. Ile hali ya kale imeisha, tumekuwa viumbe vipya tukiwa tumeungana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. That is the importance of baptism. Inaonyesha kwamba tumeacha mambo yale ya kale. Na ndio naona Yohana Mbatizaji alikuwa anawaambia watu waende pale Yordan, mto Yordan, waweze kubatizwa. Na ilikuwa inaonyeshana ikiwa ishara ya kuacha dhambi. Wamekataa mambo yao ya kale, wameacha yale mambo ambayo ilikuwa ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu, wakakubali kwenda pale mto Yordan kubatizwa na Yohane. It was a sign of repentance. Sasa hapa tunaambiwa hapa Romans chapter 6 inasema wakati sisi ambao tumebatizwa tuliungana na Yesu Kristo. Wakati tulibatizwa tuliungana na yeye kama vile alikufa, nasi wakati tunakubali kubatizwa na kuwekwa kwa mto, tunazama katika maji, tunaungana na yeye katika kifo chake. Hali kadhalika kama vile naye alifufuliwa baada ya siku 3, ndivyo nasi huwa tunafufuka wakati sasa unatoka katika ile maji, unatoka katika ule mto. Inaonekana sasa mambo yale ya kale imeisha, umekuwa kiumbe kipya. Sasa twende mstari wa kwanza, Romans 6 chapter 1 inasema, tuseme nini basi? Je, tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Hilo ni swali. Hata kidogo. Kuhusu dhambi, sisi tumekufa, tutaendeleaje kuishi tena katika dhambi? Hilo ni swali. Kama mmoja wetu ameweza kubatizwa, kama kila mmoja wetu alibatizwa, na wale ambao hawajabatizwa watafute hiyo nafasi, waongee na mchungaji waende wapeleke kwa mtu akabatizwe. Sasa sisi ambao tumebatizwa, swali lina, Mungu anaweka swali pale, anauliza itakuwaje tuendelee kuishi katika dhambi kama tuliungana na Yesu Kristo katika kifo chake, tukasema ya kwamba yale ya kale yameisha, tukaingia katika maji tukabatizwa, kuonyesha ya kwamba ile hali yetu ya kale, ile hali ilikuwa ya dhambi, ilizama ama iliingia katika maji, tukaiacha pale, tukabadilika. Wakati tulitoka katika yale maji, tukawa viumbe wapya ama viumbe vipya. Swali tunaulizwa, tutaendeleaje kuishi katika dhambi? Tukijua kwamba kama vile Yesu Kristo alikufa na hali yake ikaweza kubadilika. Unajua kwamba baada ya Yesu kukufa, baada ya siku 3 alifufuka, na huo mwili ambao alifufuka nao ndio tunaona alipaa mbinguni. Ukienda kitabu cha 1 Corinthians chapter 15, wacha tuende pale. 1 Corinthians chapter 15, 1 Corinthians chapter 15, I think verse 52. 1 Corinthians 15 from verse 51 inasema, sikilizeni na waambieni siri, sisi hatutakufa sote, ila sote tutageuzwa wakati wa mbiu ya mwisho, kwa nukta moja, kufumba na kufumbua. Maana tarumbeta ya mwisho itakapolia, wafu watafufuliwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi tutageuzwa. Maana ni lazima kila kiharibikacho kijivalie hali ya kutoharibika, mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa. Basi mwili huu Wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika, na kila chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Okay, unaona pale vile Paulo anaelezea wakati Yesu Kristo atakuja kunyakua kanisa lake, vile tutaweza kubadilika, vile tutabadilishwa hii mili ambayo tuko nayo, hii mili anasema hii mili ambayo ni ya kuharibika, tuwekwe mili ingine ambayo si ya kuharibika. Na huo mwili ndio uko na Yesu Kristo. Na Mungu anataka hata sisi tuwe na mwili kama ule. Sasa hapa tulikuwa tunasoma Romans chapter 6, inakaribiana na yale hapo Paulo ameandika katika 1 Corinthians chapter 15. Inasema wakati tulibatizwa, ile hali yetu ya kale ya dhambi iliweza kuisha na tukazaliwa upya katika ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ili tusije tukaishi maisha ya dhambi. Ile hali ya kale ambayo tulikuwa tunaishi ya dhambi tuachane nayo ama tukatenganishwa nayo. Sasa tunafaa kuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafaa kuishi maisha ya utakatifu tukijua kwamba tumeubatizwa tukaungana na Yesu Kristo. Na hata yule ambaye hajabatizwa anasema ako na nafasi ya kubatizwa na ungane na Yesu Kristo katika kifo chake, pia aweze kufufuka kama vile Yesu Kristo alifufuka, ili ile hali ya kale ya dhambi iishe nguvu. Sasa tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Nataka tusome mstari wa 5 mahali nasema, maana kama sisi tumeungana naye katika kufa kama yeye, vivyo hivyo tutaungana naye kwa kufufuliwa kutoka wafu kama yeye. Tunajua kwamba utu ule wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo, ili hali ya dhambi iharibiwe, tusiwe tena watumwa wa dhambi. Sijui kama umeelewa vile na Paulo anaelezea pale. Anasema wakati tuliweza kubatizwa tuliungana na Yesu Kristo. Na hivyo hivyo tunajua ya kwamba ule utu wa kale sasa umeweza kuondoka. Na kama vile tunajua Yesu Kristo alisulubiwa, ama ule mwili wa kale ndio uliweza kusulubiwa pale msalabani. Wakati tumebatizwa inaonyesha kwamba hata sisi ni kama tumesulubiwa pamoja na Kristo, ili hali ya dhambi iharibiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kubatizwa. Na wakati mtu amebatizwa anafaa kuishi maisha mapya. Anafaa kuishi maisha tofauti sana na vile alikuwa anaishi pale mwanzo. Kama ulikuwa unafanya dhambi, baada ya kubatizwa unafaa kuacha dhambi. Kama ulikuwa mtu wa, sitaki kupeana mfano wowote, lakini kama ulikuwa unafanya jambo ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu, baada ya kubatizwa unafaa kuacha hayo mambo, uishi maisha mapya kama vile Yesu Kristo tunajua anaishi maisha mapya, maisha ya utakatifu. Sasa katika hiyo hali ndio tunaweza kumpendeza Mwenyezi Mungu, ndio tunaweza kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Wakati tulikuwa hatujabatizwa, tulikuwa tunaiga mambo ya ulimwengu huu. Wakati hatukuwa tumebatizwa, tulikuwa tunaiga mambo ya ulimwengu huu, tulikuwa tunatumikia tamaa za mwili yetu. Lakini sasa wakati tumebatizwa, tunafaa kuwa viumbe vipya ambazo zinamfurahisha Baba yetu aliye mbinguni. Kama vile tunaona Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani, hakuwa anafanya mambo ajifurahishe yeye mwenyewe. Hakuwa anafanya mambo ajitukuze yeye mwenyewe, bali alikuwa anafanya mambo kulingana na mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Na ndio unaona wakati alikuwa karibu kusulubiwa, kuna ombi alisema pale, aliomba pale, akasema na ile kazi Mungu alikuwa amempatia afanye hapa duniani ameifanya kwa ukamilifu. Hivyo hivyo hata sisi baada ya kubatizwa tunafaa kuishi maisha ya utakatifu ili tuweze kufanya kwa ukamilifu ile kazi ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Ukijua ile kazi tumepatiwa ni kuwa wawakilishi wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. We be ambassadors of Lord. Kuna mahali pengine Biblia inasema wakati tumekubali Yesu Kristo na hata pia wakati tumeweza kubatizwa, Mungu anatufanya tuwe mwangaza, anatufanya tuwe nuru. So wherever we go, tunafaa kujua ya kwamba tunafaa kwenda pale kueneza mwangaza ambao uko ndani yetu. Tunafaa kufanya mambo ambayo inapendeza ama ambayo ni kadiri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka uone vile tunaweza kuwa tunafanya kinyume wakati tumebatizwa, wakati tumefanywa watoto wa ufalme wa Mwenyezi Mungu, na pia tunaiga mambo ya ulimwengu huu. Tutakuwa tunafanya mambo ambayo hayafai. Ni kama mahali ambapo ni pasafi, mtu akikuja na matope, sema kwa mfano ni mahali kumewekwa tiles, tuseme tiles za white, alafu mtu mwingine akuje na mchanga na matope aanze kupaka pale. Ile kazi atakuwa amefanya pale, ama vile atakuwa anapeleka mkono wake, ama kile kifaa atakuwa anachafua nacho pale, utakuwa unakiona vizuri sana vile alikuwa anaenda, vile alikuwa anachafua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Ama wakati uko na rangi ya white, alafu mtu mwingine akuje na rangi ya black, akuje akichora huko, utakuwa unaweza fuata vile alikuwa anachora, sababu aliweza akaharibu kile ambacho kilikuwa kizuri, akaenda akaweka kibaya pale.
Amen.
Ndivyo ilivyo wakati sisi ambao tumebatizwa na kufanywa watoto wa Mwenyezi Mungu, wakati tunafanya dhambi, tunakuwa kama tunafanya jambo lile ambalo halifai, ama tunachafua kile ambacho ni kitakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tujue kwamba Mungu anatupenda, tusije tukajisahau.
Amen.
Tusije tukasahau ya kwamba Mungu alituita tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Na tunaona tuliweza kubatizwa, tukapelekwa kwa mto, tukaweza kubatizwa. Najua pengine wengi wenu hawajui ishara ama maana yake, lakini inaelezea vizuri sana. Wakati unapelekwa kwa mto, wakati unazama ndani ya maji, inaelezea ile hali yako ya kale imeisha. Na wakati unatoka katika yale maji, inaelezea kwamba umekuwa kiumbe kipya. Yale ambayo ni ya kale unafaa kuachana nayo.
Amen.
Yale ambayo ulikuwa unafanya wakati haukuwa umebatizwa unafaa kuachana nayo.
Amen.
Vile vile wakati mtu ameokoka anafaa kuacha mambo yale ambayo alikuwa anafanya wakati hakuwa ameokoka. Na tunaona Paulo alikuwa anasema anatuambia tusiige mambo ya ulimwengu huu. Sababu tunafaa kuishi maisha ya utakatifu, tunafaa kuishi maisha ambayo ni tofauti sana na watu wa ulimwengu.
Amen.
It should be different.
Amen.
Kama vile unaona kuko na tofauti ya rangi ya white na black. Hivyo hivyo ndio inafaa kuwa katika, kunafaa kuwa na tofauti kama hiyo kati ya watu wale ambao wameokoka na wale hawajaokoka.
Amen.
Lakini hatufai kuwa kama tumechanganyikiwa. Na ndio Paulo alikuwa anauliza, kuna uhusiano gani kati ya watu wale ambao wameamini na wale hawajaamini? Kuna uhusiano gani? Black and white zitakuwa na uhusiano gani pale? Sababu white unaona ni nyeupe kabisa, nayo black ni ile black, hata unaiona hii ni black. Sasa hiyo marangi hayo mawili, white and black, they are totally different.
Amen. Amen.
Hata kipofu anaweza jua hii ni black. Unataka kusema kipofu akienda mahali kuko na mwangaza hajui kuko na mwangaza?
Anajua. Wengine.
Si hata yofunga macho kuletwa mwangaza mbele yako, si utajua uko na mwangaza mbele yako hata kama umefunga macho. Ama ukiwa mahali, ukiwa kwa nyumba, stima ikuje ukiwa umefunga macho iwake, utajua stima imekuja, si ndio? Hivyo ndivyo ilivyo, inafaa kuwa hivyo. Mtu ambaye ameokoka anafaa kuwa tofauti sana na yule ambaye hajaokoka.
Amen.
Lakini unaona sisi tunachanganyikiwa ama tunamwasi Mwenyezi Mungu wakati sisi ambao tumeokoka tunaishi maisha ambao kama ya watu ambao hawajaokoka.
Ikiwa ni mavazi, unavalia kama mtu ambaye hajaokoka. Ikiwa ni kukula, unakula kama mtu ambaye hajaokoka. Sasa unatia uchafu kile ambacho ni kisafi. Kama vile nimekuambia katika rangi ya white unaenda kupaka rangi nyingine nyeusi. Hata mtu akikuja atakwambia na hapo ulifanya vibaya. Sababu kile ambacho kilikuwa kisafi ulienda ukatia uchafu. Kwa hivyo dada zangu, ndugu zangu, tujue ya kwamba sisi ambao tumebatizwa na sisi ambao tumekubali wokovu wa Yesu Kristo tunafaa kuishi maisha ya utakatifu kama vile Yesu Kristo aliishi maisha ya utakatifu na kumfurahisha Baba yetu aliye mbinguni.
Amen.
Nasi tunafaa kufanya hivyo, tuishi maisha ya utakatifu, nazo baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa pamoja nasi.
Amen.
Tukiwafanya hayo, tutajua ya kwamba wakati Yesu Kristo atakuja tutakuwa kati ya wale ama miongoni wa wale ambao wataenda pamoja naye na tutapata uzima wa milele.
Amen.
Lakini huo uzima wa milele tutaupata tukijitenganisha na mambo ambayo ni ya dhambi, mambo ambayo ni ya ulimwengu huu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti sababu ya funzo la asubuhi ya leo. Wakati unatuambia, wakati tuliweza kubatizwa tulikufa katika dhambi ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Tunaomba tusaidie tuweze kujitenganisha na mambo ya ulimwengu huu na mambo ambayo ni ya dhambi ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu, na wakati Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa lake tuwe miongoni wa wale ambao watanyakuliwa ili tuweze kupata huo uzima wa milele. Ni asanti, na tunaomba endelee kuwa pamoja nasi ukitufunza na ukitubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you.